Oh yes, mpenzi mtazamaji wa channel hii ya YouTube ya 5 Media, don't forget subscribe, like pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinaendelea kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Na taarifa kubwa zaidi ni kuhusiana na upepo mkali ambao unavuma kwa kilomita zaidi ya 40 na mawimbi makali ambayo yanazidi kuongezeka katika bahari ya Hindi, yakiweza kutajwa kama ni sehemu ambayo inapelekea baadhi ya shughuli mbalimbali ndani ya bahari kuweza kusimama. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imeweza kutoa angalizo kwa watumiaji wa bahari, ambapo ni vyombo vingi vya uvuvi pamoja na vyombo vingine ambavyo vimekuwa vikitumika baharini kuweza kuwa na tahadhari kutokana na namna moja au nyingine ya vyombo hivyo kuweza kuwa katika wiki hatarishi, siku 3 siku 4, kutokana na upepo mkali ambao unavuma katika bahari ya Hindi. Sisi kama 5 Media tumeweza kukuletea makala kuhusiana na utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo. Angalizo la vipindi vya mvua kubwa zinatarajiwa katika maeneo machache ya nyanda za juu kusini magharibi, mikoa ya Rukwa, Mbeya, Songwe, Iringa na Njombe. Kusini mwa nchi, mkoa wa Ruvuma, pwani ya kusini, mikoa ya Lindi na Mtwara na kusini mwa mkoa wa Morogoro. Pia angalizo la vipindi vya upepo mkali unaofikia kilomita zaidi ya 40 kwa saa na mawimbi makubwa yanayofika mita 2 yanatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya pwani yote, bahari ya Hindi, mikoa ya Tanga, Dar es Salaam, Lindi, Mtwara, Pwani kujumuisha na visiwa vya Mafia pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba, ambapo hali ya upepo umezidi kuonekana si shwari kutokana na upepo huo kuvuma kwa takriban kilomita 40 na mawimbi ya bahari yakizidi kuongezeka kwa kasi. Mwelekeo wa mvua kwa tarehe 1 mpaka tarehe 10 Februari mwaka 2025 kwa kanda zote, kanda ya juu kaskazini, kanda ya chini kusini. Hayo yote TMA wameweza kutoa utabiri. Kanda ya Ziwa Victoria, mikoa ya Kagera, Geita, Shinyanga, Mwanza, Simiyu na Manyara. Ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo machache nyanda za juu kaskazini mashariki ya mikoa ya Arusha, Manyara na Kilimanjaro. Hali ya ukavu kwa ujumla inatarajiwa, ambapo kwa upande wa pwani ya kaskazini, mikoa ya Tanga, maeneo ya kaskazini mwa Morogoro, Pwani na Dar es Salaam na visiwa vya Unguja na Pemba, vipindi vya jua vinatarajiwa katika maeneo machache kama ambavyo kila ikiongezeka mita 100 kutoka usawa wa bahari, basi joto linazidi kuongezeka. Magharibi mwa nchi ya mikoa ya Kigoma, Katavi na Tabora, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo machache machache. Katika mikoa ya Dodoma na Singida, vipindi vya mvua vinatarajiwa katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini, kusini magharibi wa mikoa ya Rukwa, Songwe, Mbeya, Njombe na Iringa, mvua zinaambatana na ngurumo za radi zinatarajiwa katika maeneo machache. Kanda ya kusini na hapo hivyo hivyo kadhalika, mvua zinatarajiwa kuendelea kusonga kwa kasi. Nini maoni yako? Endelea kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili uweze kupata notification pamoja na update mbalimbali ambazo zinazidi kuendelea katika maeneo mbalimbali ya visiwa vya Zanzibar. Hii ni 5 Media, mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine ambapo nitakuletea makala mbalimbali kuhusiana na hali ya mvua ambayo inazidi kuendelea. Wewe unachotakiwa ni kwenda hapo ulipoandika subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele, dondosha comment kutokana na bei za samaki pamoja na dagaa kuweza kuongezeka siku za hivi karibuni kutokana na hali ya hewa kuzidi kuwa kubwa. Nini maoni yako? Haki zote zimehifadhiwa nikizikopi kabisa kutoka kwa TMA ambao ndio wenye haki ya kuweza kutoa utabiri wa hali ya hewa, na hali ya hewa kwa sasa katika bahari ya Hindi imezidi kuonekana sio shwari, tofauti na wiki chache zilizopita. Wenyewe wataalamu wa bahari ya Hindi wanakuambia kwamba inaweza ikachukua wiki moja, wiki mbili kutokana na upepo mkali ambao unavuma. Athari nyingi zinaweza zikatokea, lakini yote kwa yote tuzidi kusubiri, kuwa na subira na kuzingatia hali ya hewa pindi ambapo wavuvi au watu wengine wanaotumia bahari kwa kipindi.